أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ndugu zanguni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujaalia tena fursa hii ya kuweza kuzungumza mbele yenu mambo ya dini. Tulishawahi kuzungumzia masuala na fatwa zinazohusiana na saumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sasa tunaanza mfululizo mmoja mpya kuhusu hadithi au masimulizi mbalimbali katika Qur'ani ya mitume, ya maulama na visa mbalimbali ambavyo vinafurahisha na tunajifunza mambo mengi ndani yake. Leo tunaona Waislamu hawajui hadithi ambazo ziko zimezungumzwa katika Qur'an. Tunasoma Qur'ani tunapita, vitu vinazungumzwa hatuchambui, hatuangalii, hatufanyi research zaidi tukajua hadithi hii ikoje, na inshallah pole pole tutazijua. Na mimi kabla sijazungumzia mambo mengine, nimeona nianze na masimulizi au hadithi mbalimbali ili kuvutia watu katika genge. Kijiweni, unajua kuna kuwa na hadithi, masimulizi, ndio watu wanavutika. Kama wewe utazungumza tu mambo makali makali, watu hawatakufikia. Kwa hiyo na mimi kwanza najaribu kujenga kundi langu kwenye genge, chini ya mti tuko tumekaa tunazungumza hadithi mbalimbali. Na katika kuanza mfululizo huu leo ninazungumzia hadithi au masimulizi yaliyo katika Qur'ani tukufu yanazungumzia Mtume Saleh. Tutasikia hadithi nyingi ambazo ziko katika Qur'ani, tutazizungumzia. Leo ninaanza na masimulizi ya Mtume Saleh. Allah Subhanahu wa Ta'ala nafasi mahala pengi katika Qur'ani tukufu anazungumzia kuhusu Mtume Saleh alayhi salam na vile vile walivyokuwa wale watu majahili, wajauri na wenye majivuno. Kwa hiyo inshallah tuangalia mahala mbalimbali katika Qur'ani inavyoelezwa. Kwanza kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-A'raf, sura namba 7 aya ya 73 mpaka 79 anatuambia: A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ila thamuda akhahum salihan qala ya qaumi i'budu llaha ma lakum min ilahin ghairu ila akhir. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, na kwa Thamud tulimpeleka ndugu yao Saleh, akasema, enyi watu wangu, muabuduni Mwenyezi Mungu, nyinyi hamna Mungu ila yeye. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Imekwisha kukufikieni ishara iliyo wazi kutoka kwa Mola wenu mlezi. Huyu ni ngamia jike wa Mwenyezi Mungu aliye ni ishara kwenu. Basi mwachieni ale kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu, wala msimdhuru, isije kukushukieni adhabu chungu. Na kumbukeni alivyokufanyeni wa kushika pahala pa Adi, na akakuwekeni vizuri katika nchi, mnajenga majumba ya fahari katika nyanda zake, na mnachonga majumba katika milima. Basi zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu, wala msitende uovu katika nchi kwa ufisadi. Waheshimiwa wa kaumu yake wanaojivuna waliwaambia wanaoonewa wenye kuamini miongoni mwao, je, mnaitakidi ya kwamba Saleh ametumwa na mlezi wake? Wakasema, hakika sisi tunayaamini yale yaliyotumwa. Yaani wale wenye kiburi na wasiokuwa na imani na Mtume Saleh wakawaambia wale watu ambao wanamwamini Mtume Saleh, kwa kweli nyie mnakubali huyu ametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wao wakasema ndiyo. Aya ya 76 inasema, wakasema wale wanaojivuna, sisi tunayakataa hayo mnayoyaamini. Hao wenye majivuno wakawaambia wale, sisi hayo tunayakataa wala hatuyaamini mnayoyaamini nyie. Aya ya 77 inasema, na wakamuua yule ngamia na wakaasi amri ya Mola mlezi wao, na wakasema, ewe Saleh, tuletee unayotuahidi ikiwa wewe ni miongoni mwa mitume. Sasa tutasikia habari ya ngamia. Baada ya kumwangamia sasa wakamwambia Mtume Saleh, sasa ile adhabu ambayo umeahidi ilete sasa. Aya ya 78, basi tetemeko la ardhi likawanyakua, na kulipokucha wakawa majumbani mwao kifudifudi, wamekwisha kufa. Aya ya 79 inasema, basi Saleh akawaacha na akasema, enyi watu wangu, wakala ya qaumi, enyi watu wangu, nilikufikishieni ujumbe wa Mola wangu mlezi na nikakunasihini, lakini nyinyi hamwapendi wenye nasaha. La tuhibbuna nasihin. Sasa ndugu zanguni, aya inayokuja inazungumza mambo ya Mtume Lut. Inshallah katika mazungumzo yatakayokuja, masimulizi yatakayofuatia, tutazungumzia Mtume Lut na yale yalivyokuwa ya umma wake. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Hud, sura namba 11 aya ya 61 mpaka 68, 61 mpaka 68, anatuambia Bismillahir Rahmanir Rahim, wa ila thamuda akhahum salihan, na kina Thamudi tuliwapeleka ndugu yao Saleh.
Akasema, enyi watu wangu, muabuduni Mwenyezi Mungu, nyinyi hamna Mungu ila yeye, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye aliyekuumbeni katika ardhi na akakuwekeni humo, basi muombeni msamaha kisha mtubu kwake. Hakika Mola wangu mlezi yupo karibu, anaitikia maombi. Wakasema, ewe Saleh, hakika kabla ya haya ulikuwa unatarajiwa kheri kwetu. Je, unatukataza tusiwaabudu waliokuwa wakiwaabudu baba zetu? Na hakika sisi tuna shaka na wasiwasi kwa hayo unatuitia. Wanamwambia Mtume, wewe unayetuambia hayo sisi tuna shaka na wasiwasi nayo, ati kwa sababu wewe unatukataza tuache kuabudu ya wale masanamu na wale miungu waliokuwa wakiabudiwa na mababu zetu. Aya ya 63 inasema, akasema, enyi watu, qala ya qaumi, akasema enyi watu wangu, mnaonaje ikiwa ninazo dalili zilizo wazi kutokana na Mola wangu mlezi, naye akawa kanipa rehema kutoka kwake? Je, ni nani atakaye ninusuru kwa Mwenyezi Mungu nikimuasi? Basi nyinyi hamtanizidishia ila hasara tu. Aya inaendelea, akaendelea kusema Mtume Saleh alayhi salam, enyi watu wangu, huyu ngamia wa Mwenyezi Mungu ni ishara kwenu, basi mwacheni ale katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, wala msimguse kwa ubaya, isije ikakuangamizeni adhabu iliyo karibu. Wakamchinja, yani huyo ngamia wakamchinja wao, wakamchinja. Basi yani Mtume Saleh akasema, stareheni katika mji wenu muda wa siku 3. Hiyo ni ahadi isiyokuwa ya uongo, ni kitu ambacho kitatokezea. Basi ilipokuja amri yetu, tulimwokoa Saleh na wale walioamini pamoja naye kwa rehema yetu kutokana na hizaya ya siku ile. Hakika Mola wako mlezi ndiye mwenye nguvu na mwenye kushinda. Aya inaendelea, na ukelele uliwaangamiza wale waliodhulumu, wakapambazukiwa nao ni maiti majumbani mwao, kama kwamba hawakuwako huko. Hebu zingatieni, hakika kina Thamudi walimkufuru Mola wao mlezi. Hebu zingatieni, Thamud wamepotelea mbali. Ndugu zanguni, mnasikia haya mambo yetu tutayazungumzia hapa, ni aya za Qurani ninawasomeni. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea katika Suratul Hijr, sura namba 15 aya ya 80 mpaka 83, anasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Na bila shaka wakaazi wa Hijr waliwakanusha mitume, na tuliwapa ishara zetu, nao wakapuuza.
Walaqad kadhaba ashabul hijr mursalin. Aya inaendelea, nao walikuwa wakichonga majumba katika milima kwa amani. Basi ukelele ukawatwaa asubuhi. Ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutuambia katika Qur'ani. Mimi nataka kwanza tuangalie Qur'ani inazungumzia swala hili na baadaye tutakwenda kuzungumza kwa kina kirefu. Katika sura namba 54, Sura Al-Qamar, aya ya 23, 24 na 25, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Bismillahir Rahmanir Rahim, kadhabat Thamudu bin nudhur, Thamud waliwakanusha waonyaji, wakasema ati tumfuate binadamu mmoja katika sisi, ati tumfuate binadamu mmoja katika sisi, basi hivyo sisi tutakuwa katika upotofu na kichaa. Aya ya 25 inasema ni yeye tu aliyeteremshiwa huo ukumbusho kati yetu sote. Yaani Allah katika watu wote hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemchagua tu huyo Mtume Saleh peke yake. Inawezekana mtu mmoja miongoni mwetu, bali huyu ni mwongo mwenye kiburi. Ndugu zanguni, hizo ndo zilikuwa ni aya za Qur'ani tukufu zikizungumzia habari za Mtume Saleh alayhi afdalu salatu wassalam. Ndugu zanguni, haya tumeyaona vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyozungumzia masimulizi haya ya Mtume Saleh alayhi afdalu salatu wassalam katika Qur'ani tukufu, na kisa hiki kinazungumzwa sasa. Kisa hiki kukijua kizima kwa mujibu wa Al-Qutb Al-Rawandi, Mtume Saleh alayhi salam alikuwa ni mwana wa Thamud bin Atir bin Iran bin Sam bin Nuh, yani anatokana na kizazi cha Mtume Nuh. Na vile vile baadhi wanaamini kuwa Mtume Saleh alayhi salam alikuwa ni mwana wa Abid, mwana wa Asif, mwana wa Masikh, mwana wa Abid, mwana wa Hawar, mwana wa Thamud, mwana wa Atir, mwana wa Iran, mwana wa Sam, mwana wa Mtume Nuh alayhi salam. Kwa mujibu wa mapokeo ambayo yanasadikika kutokea kwa Imam Jaafar As-Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam, katika kuelezea tafsiri ya aya ya sura 54 Suratul Qamar aya ya 23, 24 na 25 ambayo nilishaizungumzia hapo awali, lakini naizungumza tena hapa, inayosema kadhabat Thamudu bin nudhur, Thamudi waliwakanusha waonyaji wale waliokuwa wanawaonya, wakasema ati tumfuate binadamu mmoja Katika sisi, basi hivyo sisi tutakuwa katika upotofu na kichaa. Ni yeye tu aliyeteremshiwa huo ukumbusho kati yetu sote? Basi huyu ni muongo mwenye kiburi. Yaani wao walikuwa wamekanusha hivyo kwa uzito huo. Sasa Imam Jafar Sadiq alayhi salam anaelezea kisa hicho, anasema ilitokea kwamba watu wa Mtume Thamud walikuwa wamemkatalia na kumdharau Mtume Saleh alayhi salam, kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kamwe hajateketeza wala kuangamiza kaumu yoyote kabla yao. Na Allah subhanahu wa ta'ala kawaida yake yeye huwa anamtuma mtu wa kuwaonya, anakwenda mtu anawalingania, anawaonya, anawaeleza, na kama hayakukaa mambo hayakwenda sawa, ndio hapo adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala zinateremka. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma Mtume Saleh alayhi salam kwa umma huo na akawalingania, akawataka waingie katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wao kwa ujeuri wao, mali, utajiri, walikuwa wana uongozi, utawala, mambo yote haya yaliwafanya wawe na kiburi, na walimkatalia Mtume Saleh alayhi salam, na wakawa sugu kabisa. Wao wakasema, sisi kamwe hatuwezi kukuamini wewe hadi hapo atakapotoka ngamia kutoka jabali. Walikuwa wanataka ngamia mzima atoke kwenye ndani ya jabali, na masharti ngamia huyo awe na mimba ya miezi 10. Ngamia atoke kutokea jabali na ngamia huyo awe na mimba ya miezi 10. Watu hawa walikuwa wanaabudu na kuamini jabali moja, na huko kila mwaka walikuwa wakikusanyika pale, wanafanya ibada zao, wanatoa muhanga na kila kitu, madhabihu nini, kila kitu walikuwa wanafanya hapo katika jabali hilo, walikuwa wanaliabudu sana. Na sababu hiyo wao ndio wakamwambia, kama wewe Saleh ni mtume kweli wa Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tunakutaka ututolee ngamia kutoka kwenye jabali hili, na ngamia huyo awe na mimba ya miezi 10. Basi Mtume Saleh alayhi salam akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili liwe. Allah subhanahu wa ta'ala akamtoa ngamia kutoka jabali, na ngamia akawa na mimba ya miezi 10, na akatoa masharti pia kwa ngamia huyu atakuwa anakunywa maji siku moja, na siku ya pili watu wote wanyama watatumia maji kwenye kianzio cha maji pale. Kwa Siku ambayo ngamia ni siku yake kunywa maji, hakuna hata mtu mmoja anayeruhusiwa kuchota maji. Na kwa hakika ngamia huyo alipokuwa anakunywa maji, alikuwa anakunywa maji yote anamaliza. Na siku hiyo ambayo watu hawapati maji, alikuwa anakamuliwa maziwa, watu wote wanakunywa shibe yao. Na siku ambayo ni watu walikuwa wanachota maji, wanatumia maji, ngamia huyu alikuwa haendi pale kwenye kianzio cha maji. Jambo hili liliendelea kwa kitambo. Hatimaye hawa watu waovu wakaanza wakakusanyikana kupanga njama ya kumua huyo ngamia. Unajua watu wanapata neema, walikuwa wanapata maji siku moja, siku moja wanapata maziwa, hakuna kilichokuwa kinaharibika. Lakini watu wanapokufuru, hata neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala hawazioni. Basi wakakusanyikana, wakaanza kupanga njama za kumuua huyo ngamia. Na wakasema, yeyote yule atakaye jitahidi kumuua huyo ngamia, sisi tutamtimizia masharti yake, mahitaji yake yote, chochote atakachoomba atatimiziwa. Kwa kusikia haya, mtu mmoja mwenye manywele mekundu na macho ya rangi bluu akajitokeza akawaambia, mimi ninaweza kazi hii. Na katika riwaya tunapata kwamba mtu huyu alikuwa sio mwana halali, yaani mtu huyu alikuwa amezaliwa nje ya ndoa. Jina lake lilikuwa Qidr, na alikuwa ni mtu mwovu na asiye na kheri, ni mtu shari. Kwa kifupi, watu walimkubalia na ahadi za zawadi alizotaka wakamwahidi. Sasa siku moja, siku ya kwenda ngamia kunywa maji kwenye chanzo cha maji, mtu huyu alimshambulia ngamia. Kwa wakati ngamia anarudi, huyu mtu alimshambulia ngamia, lakini ile dharuba aliyopiga ya kwanza haikumwathiri ngamia. Akapiga dharuba ya pili, ngamia akaangukia ubavu. Na wakati huu ngamia huyu mama anaanguka ubavu, yule mtoto wake wa ngamia alikimbia moja kwa moja hadi pale kwenye jabali, akainua kichwa chake kuelekea mbinguni mara tatu. Wakati huo watu, kila mtu alikuja na silaha, mwenye panga, mwenye shoka, mwenye kisu, mwenye nini, kila mtu alikuja na silaha aliyokuwa nayo. Wote wakajumuika pamoja kumshambulia ngamia huyo. Hawa ni wale watu waovu wenye kiburi na walioasi, hawakutaka kumsikia Mtume Saleh, na kila mmoja alihakikisha amepata nyama, akachukua nyama ya ngamia huyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala pia alikasirika, akasema, akamwambia Mtume Saleh alayhi salam, watu wako wameasi na wamekithiri katika udhalimu huo kwa kumuua ngamia jike huyo niliyemtuma mimi kama ushahidi Kwa sababu wao walitaka ushahidi wa utume. Ndio manake Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtoa ngamia huyo kutoka jabalini. Ngamia huyo alikuwa ni neema kubwa sana kwao. Kwa hivyo waambie watu wako wa ukoo wako kuwa katika siku tatu adhabu na ghadhabu zangu zitawaangukia wao, na iwapo wao hawatatubu na kuacha madhambi yao, kutenda madhambi, basi kwa hakika mimi nitawasamehe, na kama wataendelea na hivyo walivyo, basi mimi kwa hakika nitawateremshia adhabu zangu wao. Kwa hayo Mtume Saleh alayhi salam alikuja mbele ya ukoo wake, umma wake, akawaambia, enyi watu, mimi ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema iwapo kama mtatubu kwa madhambi haya mambo mlioyatenda na mkaacha madhambi na mkaomba msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atawasamehe madhambi yenu na kukubalia tauba zenu. Ndugu zanguni, wao kwa hali ya ujauri na kukithiri kwa kukufuru zao wakasema, ewe Saleh, kama lau kama ukisemacho kile wewe ni kweli, basi mwambie huyo Allah wako ateremsha adhabu hizo juu yetu. Mtume Saleh alayhi salam akawaambia, hakika kesho asubuhi nyuso zenu zitakuwa njano, na kesho yake nyuso zenu zitakuwa nyekundu, na siku itakayofuatia nyuso zenu zitageuka kuwa nyeusi. Hivyo walipoamka asubuhi wakakuta nyuso zao wote hao zimekuwa njano. Waoga wao miongoni mwao wakaambizana, jamani, Mtume Saleh aliyosema haya yametokea. Leo zimekuwa njano, kesho zitakuwa nyekundu, kesho yake itakuwa nyeusi, na adhabu itatukuta, tutakwisha wote kama yale makabila na kaumu zingine zilivyotangulia kwetu. Lakini wale wakafiri na wajauri na wakasema, jamani, msishtuke, hakuna chochote, hii haya ni basi anatudanganya. Wengine wakasema, jamani, utabiri huu umeanza sasa. Wakaendelea. Siku iliyofuata nyuso zao zikawa nyekundu tena. Baadhi yao wakasema mambo hayo, jamani, haya siku ya pili imefika na tumekuwa uso nyekundu. Wakasema, bana, hata tukiangamia sisi hatuogopi na wala hatuwezi kumwamini Mtume Saleh. Sisi tutakwenda kuabudu miungu yetu pale majabelini. Haya, ikafika siku ya tatu, wakati wao wanaendelea na madhambi, ikafika siku ya tatu wakawa na nyuso nyeusi wote. Na Mtume Saleh akasema, sasa nyinyi ndio mmefika kiwango chenu, hatima yenu. Na Mtume Saleh alichowaambia sasa kinatekelekezeka.
Mwishoni, ulipofika usiku wa manane, Malaika Jibrail alayhi salam aliteremka na kwa sauti kubwa ya kupaaza aliita, na hawa watu masikio yao, pazia zao zikapasuka, nyoyo zao pia zikapasuka, maini yao yakaangamia. Na siku ya tatu wao wakajikuta wameshakufa wote kwa adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoua ukoo mzima huu wa Mtume Saleh alayhi salam. Ndugu zangu, hii ilikuwa ni masimulizi moja ya Mtume Saleh. Insha Allah kuna riwaya nyingine tutawasimulia katika masimulizi yanayofuata. Kwa hiyo hadi hapo sina zaidi la kusema isipokuwa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuendelee sisi kufuata njia tulizoelezwa na mitume na maimamu alayhi afdalu salatu wassalam. Hadi hapo, kwaherini, asanteni sana.